DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza ni muktasari wake. Lebanon yaanza maombolezo ya siku 3 baada ya mlipuko wa bandari ya Beirut kuwaua watu 135. Japan yafanya kumbukumbu ya miaka 75 tangu kutokea shambulizi la atomiki mjini Hiroshima. Na mtandao wa kijamii wa Twitter waifungia akaunti ya kampeni za rais wa Marekani Donald Trump. Habari kamili. Beirut, Lebanon imeanza leo maombolezo ya kitaifa ya siku 3 baada ya mlipuko mkubwa kutokea katika bandari ya Beirut siku ya Jumanne na kuwaua karibu watu 135 na kujeruhi zaidi ya 5,000. Nchi kadhaa zinaendelea kutuma msaada wa dharura. Qatar ilituma hospitali za kuhamishwa, majenereta na shuka za kuwafunika waliojeruhiwa kwa moto, wakati Algeria ilituma ndege nne na meli moja vikiwa na msaada wa kiutu, wahudumu wa afya na zimamoto. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amewasili nchini humo leo akiwa ndiye kiongozi wa kwanza wa ngazi ya juu kutembelea eneo la mkasa. Nalo shirika la afya duniani WHO limeahidi kutuma vifaa vya upasuaji kutoka Dubai. Ujerumani imetuma wataalam wa shughuli za utafutaji na uokozi. Wakati chanzo cha mlipuko huo bado hakijabainika, inaaminika kuwa ulisababishwa na hifadhi ya tani 2750 za kemikali ya ammonium nitrate ambayo imekuwa bandarini hapo kwa zaidi ya miaka 5. Hiroshima. Japan leo imefanya kumbukumbu ya miaka 75 tangu kutokea shambulizi la kwanza kabisa ulimwenguni la atomiki. Janga la virusi vya korona limelazimu kupunguzwa kwa hafla za kuwakumbuka wahanga. Waathiriwa, jamaa na wageni wachache mashuhuri wa nje walihudhuria hafla kuu katika mji wa Hiroshima kuwaombea waliouawa au kujeruhiwa katika bomu hilo na kutoa wito wa amani ulimwenguni. Akizungumza katika hafla hiyo, meya wa Hiroshima Kazumi Matsui alionya kuwa ulimwengu lazima uungane na kukabiliana na vitisho kama vile janga la virusi vya korona na kuonya dhidi ya itikadi kali za kizalendo ambazo zilipelekea kuzuka kwa vita kuu ya pili ya dunia. Marekani iliangusha bomu la nyuklia katika mji wa Hiroshima na Nagasaki mwaka 1945. Bomu la Hiroshima liliwaua watu 140,000 wakati wengine 74,000 wakiuawa katika shambulizi la Nagasaki. Washington. Mtandao wa kijamii wa Twitter umeifungia kabisa akaunti ya kampeni za rais wa Marekani Donald Trump. Kampuni hiyo inayotoa huduma ya ujumbe mfupi imesema hatua hiyo imetokana na uchapishaji wa habari za uongo kwenye akaunti hiyo kuhusu janga la korona. Akaunti hiyo itafunguliwa tena tu kama ujumbe huo utafutwa. Ujumbe huo unadai kuwa watoto kwa kiasi kikubwa wana kinga ya virusi vya korona. Muda mfupi baadaye, kampuni ya Facebook ikafuta ujumbe ambao ulifanana na ule wa Twitter kutoka kwa rais huyo wa Marekani. Paris. Moto mkali unaoendelea kuyakumba maeneo ya kusini mwa Ufaransa umesababisha watu 22 kujeruhiwa na kuharibu biashara kadhaa na kulazimu watu 2700 kuhamishiwa maeneo salama. Maafisa wamesema watalii na wakazi wa makao ya wazee na wenye ulemavu ni miongoni mwa waliopoteza makazi wakati wakikimbia matukio ya moto wa misituni ambayo yameliathiri eneo kubwa karibu na mji wa kusini mwa Ufaransa wa Marseille. Matukio hayo ya moto yalizuka Jumanne wiki hii na kusambaa hadi maeneo ya makazi. Karibu maafisa 1800 wa zimamoto angani na ardhini wanapambana kuudhibiti moto huu ambao umekuwa ukiwaka kwa zaidi ya masaa 14. Mamlaka zimesema chanzo cha moto huo bado hakijajulikana. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Waziri wa masuala ya usalama wa Ujerumani Michael Roth amesema Uingereza inahitaji mkweli na myakinifu katika mazungumzo kuhusu uhusiano wake na Umoja wa Ulaya baada ya mchakato wa Brexit. Akielezea kuvunjika moyo kutokana na mkwamo wa mazungumzo hayo, Roth amesema alivunjwa moyo kwamba London inahamia zaidi na zaidi mbali kutoka tangazo la kisiasa lililokubaliwa kati yao kama msingi unaotegemewa kwa ajili ya mazungumzo hayo. Ameliambia shirika la AFP kwamba angewataka wahusika mjini London kuwa wakweli zaidi na wayakinifu. Wakati Ujerumani ilichukua urais wa Umoja wa Ulaya mnamo Julai 1, Kansela Angela Merkel alisema kuwa umoja huo lazima ujiandae kwa uwezekano kuwa mazungumzo hayo yangeshindwa. Frankfurt. Waendesha mashtaka nchini Ujerumani wamefungua mashtaka ya udanganyifu dhidi ya wanachama watatu wa zamani wa bodi ya kampuni ya kutengeneza magari ya Audi na mfanyakazi mmoja mstaafu mwandamizi kuhusiana na kashfa ya uchafuzi ya mazingira ya Dieselgate. Waendesha mashtaka mjini Munich wamesema katika taarifa bila kuyataja majina yoyote kuwa washtakiwa hao wanne wanatuhumiwa kwa udanganyifu, uthibitisho wa uongo usiokuwa wa moja kwa moja na uhalifu wa matangazo ya uongo. Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa Audi Rupert Stadler tayari ameshtakiwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani kuanzia Septemba 30. Martin Winterkorn, afisa mkuu mtendaji wa zamani wa kampuni mama ya Audi Volkswagen, pia ameshtakiwa na anasubiri kuanza kesi yake. VW ilikiri mwaka wa 2015 kudanganya katika vipimo vya utoaji wa gesi ya uchafuzi wa mazingira kwa kuweka kifaa kwenye magari milioni 11 kote ulimwenguni. Beijing. China imeitishia kuchukua hatua za kuijibu ziara ya waziri wa afya wa Marekani Alex Azar kisiwani Taiwan, wakati kisiwa hicho ambacho China inadai kuwa ni chake kikijiandaa kuwapokea wageni wa ngazi ya juu kabisa wa Marekani kwa mara ya kwanza katika miongo minne. Ziara hiyo ambayo itaanza Jumapili inaongeza mvutano kati ya China na Marekani kuhusu kila kitu kuanzia biashara na haki za binadamu hadi janga la virusi vya korona. China inasema Taiwan ndilo swala nyeti kabisa na muhimu katika mahusiano yake na Marekani. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya China Wang Wenbin amesema jitihada yoyote ya kukanusha au kupinga kanuni ya China moja ambayo inasema kuwa Taiwan ni sehemu ya China inatishia kushindwa. Wakati hakutoa maelezo zaidi, China mwezi uliopita ilisema itaiwekea vikwazo kampuni ya Lockheed Martin kwa kuhusika katika mauzo ya silaha za Marekani kwa Taiwan. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.